Lakini kabla sijakusaidia hicho kitu, naomba kwanza nikutake radhi kwa hichi ambacho nitakizungumza. Kama utaona kwamba labda naingilia familia yako au nimekosea, basi unisamehe. Kuna siku nimekutana na mdogo wako na nilivyomwangalia hakuwa kwenye hali nzuri, hali ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba amepata ukilema, na ule ulemavu nilivyomwangalia sio ulemavu ambao umesababishwa na Mwenyezi Mungu, ni jambo la wanadamu. Sasa nahitaji kujua kwa nini hujamsaidia, umemwacha aendelee kuwa kwenye ile hali, hali uwezo wa kumsaidia unao.
Ndugu yangu, kwanza nikutoe shaka, lakini pia nikupe taarifa kama ulikuwa hauna. Mariamu nimeshamsaidia na muda huu tunavyozungumza yuko salama kabisa. Ehe. Mimi nadhani jambo la msingi ni hicho kitu ambacho nataka kunisaidia. Nadhani uniambie kisha unisaidie.
Sawa. Kama umeshamsaidia ni jambo jema sana, lakini kabla ya kukuambia anachotaka kukusaidia, kuna kingine nataka nikushauri hapo hapo kwa Mariamu. Unajua ndugu yangu, yule ni mtoto wa kike na tayari ameshakuwa mtu mzima. Sasa kuendelea kukaa naye alihali wewe ni jinsia tofauti na yeye, sioni kama inaleta taswira nzuri, na ukizingatia hao wanawake wana mambo mengi sana. Ipo siku atakuja kukutwa na jambo halafu utahusishwa wewe. Nikisema atakuja kukutwa na jambo utahusishwa wewe, nadhani unanielewa fika nini namaanisha. Kwa hiyo kwa ushauri wangu ni bora sasa atafutiwe mwanaume ili aolewe, sio muda sahihi wa kuendelea kukaa naye. Au kama hilo haliwezekani, basi umtafutie hata chumba sehemu nyingine umpangishie. Mimi nakushauri usiendelee kukaa na mdogo wako wakati wewe na yeye ni jinsia tofauti, na muda huu ambao tayari ameshakuwa mtu mzima.
Mimi nadhani nitaenda kumshauri kama wewe ulivyonishauri. Baada ya hapo nitamsikiliza yeye anasemaje. Mimi nadhani hilo ndio jambo sahihi. Nisaidie hicho kitu ambacho unahitaji kunisaidia.
Sawa. Sasa ngoja nikwambie nilichotaka kukusaidia.
Dada, kama kukaa hapa tumeshakaa sana, nadhani tunyanyuke na twende nyumbani. Naona kukaa tu hapa kuendelea kupoteza muda, tumeshapumzika vya kutosha. Tunyanyuke na twende tu nyumbani.
Mdogo wangu, mimi nilikuambia huko unakotaka kwenda sio sahihi kwa waganga. Waganga wenyewe sasa hivi ni waongo. Umeona sasa, tumefika kule tumeambiwa mimi sijalogwa, ni tatizo tu ambalo nipo nalo. Tujaribu kuangalia upande wa pili. Wewe asubuhi unaning'ang'aniza twende twende, imani za kishirikina na mimi wapi na wapi, mdogo wangu. Siamini kabisa mimi. Umeniongezea tu mawazo mdogo wangu. Da.
Dada, mimi nikajua utanipongeza kwa lile nililolifanya kwa kukupambania, lakini wewe ndo kwanza unaanza kunilaumu. Unavyonilaumu unakosea. Mimi mdogo wako nakupambania kwa ajili na kupenda, afu unakaa na kuendelea kunilaumu.
Nikupongeze kwa kipi sasa hapo? Maana hata tulikoenda hatujapata chochote zaidi tu ya kuongezewa mawazo na huyo mganga anayejiita mganga. Waganga wa siku hizi mdogo wangu tapeli. Tapeli kabisa.
Yaani mimi mdogo wangu nachoka, tatizo nilikuwepo nalo kubwa. Tena tumeenda huko kutafuta matatizo mengine. Baada ya kukaa chini tuangalie tunapataje pesa ya kunipeleka mimi hospitali nikapone. Wewe tena twende kwa waganga. Twende nyumbani.
Mariam, ulikuwa wapi? Maana nimerejea muda mrefu sana. Nimejaribu kuangaza ndani, sija kuona. Na muda huu nakuona unatokea mtaani. Ulikuwa umeenda kufanya nini?
Naomba unisamehe kakaangu kwa kuondoka bila hata kukuaga. Kuna sehemu tu nilikuwa nimeenda mara moja na sikutarajia kama nitachelewa kurudi. Naomba unisamehe kwa hilo.
Sawa, hakijaharibika kitu. Ila ningependa unishirikishe. Ulifuata nini huko mtaani? Unaweza kuniambia?
Nilienda kwa fundi simu. Kwa kuwa sasa hivi sina simu ya kutumia. Nikaona bora niende kwa fundi simu nikaulizie vile visimu vidogo kama nitapata simu ya kutumia. Ila kwa bahati mbaya sijamkuta fundi. Maana nilitarajia kama ningemkuta yeye angenitajia bei tu, kisha ningekuja kukuomba kakaangu hela ili nikanunue na sio kingine.
Sawa, hakijaharibika kitu. Unaweza kuendelea na pilika zako.
Shogangu, upo kweli kwenye hii dunia? Maana umepotea hatari. Vipi, kuna shida yoyote ile imetokea ndio maana uonekani?
Shoga yangu, we acha tu. Yaani nina matatizo mpaka naogopa kutembea. Yaani naogopa likinikuta njiani la kunikuta. Hakuna hata mtu wa kunisaidia. Kwa hiyo naogopa kutembea shoga yangu. Naogopa.
Ni matatizo gani hayo yanayokufanya unashindwa hata kutembelea ndugu, hata marafiki kweli jamani? Niambie hayo matatizo yanayokusumbua zaidi.
Shoga yangu, tuachane na hayo. Maana hata nikisema nianze kukusimulia hatutayamaliza. Nitaongea we mpaka mwisho wake nitajisababishia matatizo. Tuachane nayo. Ehe, shoga yangu, mbona na wewe hauonekani? Na nilivyokuona unatoka huko, unatembea unajivuta, shida nini? Una matatizo gani?
Yaani sijui hata nikwambiaje. Nina mengi sana yanayonisumbua. Nikisema tuanze kuyaongelea sitayamaliza sasa hivi. Kwa hiyo tuachane nayo yote. Ngoja mimi niende. Tutaonana kwa wakati mwingine.
Basi sawa, pole.
Cha usiku. Nimekuletea nguo uliokuwa unaihitaji. Na unajua fika hiyo nguo ni ya nani? Yaani hapa kabisa ninavyoona, baada ya kupunguza matatizo, yaani nimeongeza matatizo mengine. Kwa hiyo, chonde chonde, kwenye hiyo nguo unavyoenda kufanya huko mambo yako, naomba usinihusishe. Usinihusishe kabisa. Na kama kitokea nimehusishwa, nimeanza kufuatilia maisha yangu na kutaja. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, nisisumbuliwe.
Hivi wewe, mimi ninachokifanya ninakiamini Alafu hayo maswali yako ulikuwa unajiuliza wewe, mimi majibu yake ninayo. Kwa hiyo wewe kuanzia sasa upo huru. Hakuna mtu yeyote atakayekuja kukufuatilia. Niachie mimi. Unaweza kwenda.
Na vipi kuhusu zawadi uliyosema unanipatia? Maana niliambia nikileta hiyo nguo utanipatia zawadi.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Kitendo cha kukuachia tu uhuru ni zawadi tosha. Au unataka nikurudishe ulikotoka eh? Si ndio hivyo? Nikurudishe?
Hamna. Mimi nilikuwa nauliza tu.
Unaweza kwenda.
Kisauti, Kisauti, Kisauti. Kisauti, unajifanya mjanja sana kwamba una uwezo wa kuona vitu vinavyokuja na kuvitatua. Kama vibaya unaviwahi. Sasa umeshindwaje kuliona hili? Wewe ni mtoto mdogo sana, na nilishakwambia ukiingia kwenye 18 zangu nitakufanya kitu kibaya sana. Asante sana mkuu wangu cha usiku, umefanya jambo kubwa sana, umeanzisha hili na mimi sina budi kulimaliza. Sasa kinachofuatia Kisauti ni kukupelekea moto tu, halafu kinachofuatia sasa ni milio tu. Kula chuma hicho. Najua huko uliko kinachoendelea sasa hivi ni milio tu, yaani ni ha, ha, ha. Kama kitoto kichanga. Nilikwambia nitakupiga mishuti ya mbali. Sasa hiyo mishuti nimeshakupigia. Kinachofuatia sasa ni kuidaka. Ukishindwa kuidaka ni magoli tu. Pumbavu wewe.
Mariam! We Mariam!
Mtume we.
Kaka, umekutwa na kitu gani? Mbona tumbo lako limekuwa kubwa hivyo? Au kuna kitu chochote ambacho umekula? Kitu gani ambacho kimekupata kakaangu?
Mariam, sijatumia kitu chochote kile mdogo wangu, wala kutumia kinywaji cha aina yoyote kile. Nilikuwa nimelala zangu hapa napunguza kidogo usingizi, lakini naona kuna kitu cha hatari kimeniingilia. Toba ya Rabbi we. Sasa nisikilize, ingia ndani kwangu kule, kachukua kichupa kidogo chenye dawa, nitakuelekeza nini cha kufanya. Fanya haraka. Wai wai wai. Nenda, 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 nenda. Ai, toba ya Rabbi we. Ay, ay, ay. Oh, jama, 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 jama. Weka, weka, weka. Ay,
Kaka, unaona kuna dalili yote ya kupona? Au twende tu hospitali tukaangalia tatizo ni nini?
Hapana kabisa. Hapana. Hapana, nimekunywa hii dawa. Naona kabisa maumivu ndio yamezidi zaidi.
Kaka, hebu twende hospitali. Maana ile tumbo lako mwenyewe linanitia hadi maajabu. Wewe cheki kwanza tumbo lilivyokuwa kubwa. Unaweza ukasema kuwa ni mimba. Mimba yenyewe haiwezi kuwa kama hiyo. Mimba gani ambayo inaweza ikatutumka tu siku moja? Twende hospitali kakaangu. Ukiendelea kuleta ubishi, unaweza kupata matatizo hapa. Samani kaka, nimejikuta tunalopoka. Maana unavyoona hapa nimechanganyikiwa. Naomba unisamehe.
Cha usiku. Huyo mpumbavu Kisauti ameshaingia kwenye 18 zetu. Tayari nimeshamtia mapasi ya mbali. Hapa napozungumza kitumbo chake ndi anasubiri tu muda ufike akajifungue leba. Mimi na wazo, unaonaje cha usiku huyo Kisauti tukamuua kabla hajapata msaada kutoka kwa watu, kwa sababu akipata msaada atapona, halafu atatusumbua. Au unasemaje?
Hapana Sele, mwache apitie maumivu makali sana, hata kifo chake kiwe cha uchungu sana.
Vemos! Safi sana cha usiku. Cha usiku una akili sana. Hata mimi nilikuwa nimewaza kama wewe. Yaani inabidi tumwache Kisauti ateseke, afe kwa uchungu, ili akifika huko juu atakaa kwenda huko motoni, huko kuzimu, aende awahadithie wenzake kwamba nimekutana na moto duniani kabla sijakutana huwa huku kuzimu. Safi sana cha usiku.
Kwa sasa wewe nenda nyumbani ukatulize akili yako, na hapo hapo tufanye mpango wa kuongeza wanachama wapya.
Safi sana cha usiku. Kuongeza wanachama wapya ni wazo zuri sana. Mimi naondoka.
Kaka, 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 kusema kweli inaniumiza sana kukuona katika hii hali.
Mimi nilikuwa na wazo kama utojali kakaangu. Naona bora tuende kwanza hospitali ili madaktari wakakupime, wajue tatizo ni nini. Huenda pengine labda utakuwa una shida tumboni. Lakini sio tunakaa tu hapa tunatazamana.
Mariam, natamani sana kukuelewa, lakini kwa hali nilionayo kwenda hospitali ni kupoteza muda, kwa sababu hii sio mipango ya Mwenyezi Mungu. Hizi ni husuda za wanadamu. Inawezekana vipi kwa muda mchache sana upate maradhi ambayo ya kupelekea ni kuugua kwa kasi? Huko hospitali tutaenda kupoteza fedha bure tu. Ni bora tukaangalia njia nyingine ambayo itanisaidia kwa haraka.
Lakini kaka, jaribu basi kunielewa. Hizo njia zingine sawa tutaenda, lakini tuende kwanza hospitali. Kama madaktari wakikupima na wakasema huna tatizo lolote, basi tutaangalia njia zingine. Yaani tatizo lako kakaangu wewe, imani yako. Yaani uamini kabisa hospitali. Twende kwanza tukaangalie kwanza. Kama tutaambiwa kwamba huna tatizo lolote lile, tutafanya hayo ambayo unahitaji.
Mariam, hapa hatubishani, tunatafuta solution la mimi kupona. Na kingine, sio kama watu hospitali siwaamini, la hasha. Isipokuwa mi fahamu zangu zaniambia kabisa kwamba hapa kuna mkono wa mtu, sio bure. Kwa hiyo sikubaliani kabisa na hilo swala lako la kwenda hospitali.
Nini tena hiki? Yaani Chausiku ameniambia nije nyumbani nikatulie, nipumzike. Yaani hata kabla sijaingia ndani sijapumzika, tayari tena ananitumia ishara kwamba ananihitaji. Kuna nini kinaendelea? Sijui niende nikamsikilize au niingie ndani nikapumzike. Ila ngoja nikamsikilize. Inawezekana kuna jambo la msingi na la muhimu sana ataka kuniambia.
Mganga Makofi, naomba tuende nyumbani ukamsaidie kakaangu. Yaani mimi hapa nilipo nimevurugwa akili. Hata sijui kitu gani kimempata. Nikuahidi tu, kama utamsaidia akapona, basi mtamalizana. Na kama ni pesa yeye atakulipa. Naomba tuende mganga Makofi tafadhali, nakuomba.
Hivi unachokizungumza unamaanisha au unanitania? Inawezekanaje unaambie kaka yako yuko kwenye hali mbaya wakati mimi na kakako tumetoka kuonana masaa kadhaa yaliyopita na alikuwa mzima wa afya kabisa, hakuonesha hata dalili ya kuwa na tatizo lolote.
Mganga Makofi, mimi sina utani na wewe. Wewe mwenyewe unajua. Hivyo unavyoshangaa wewe, hata mimi pia nimeshangaa hivyo hivyo. Kakaangu nimemwacha akiwa salama kabisa. Lakini hapa ninavyozungumza tumbo lake limekuwa kubwa. Halafu sijui kala nini, sijui kitu gani kimemkuta. Naomba tu ndo kamsaidie tafadhali, nakuomba mganga Makofi.
Inawezekana unachokisema kina ukweli. Basi, twende. Lakini nikikuta unanitania, nitakachokufanya hutakuja kusahau. Haya, nisubirie hapo nje nije twende. Nisubirie hapo nje nakuja.
Usiku umeniambia niende nyumbani nikapumzike, ile nimefika tu, kabla hata sijapumzika naona ishara kwamba unaniita eh? Nilikuwa najiandaa nifanye sherehe, nifurahie ushindi tulioupata, lakini nashangaa tena unanirudisha hapa kwako. Kuna kitu gani kibaya kimetokea?
Sele, kuna mpumbavu anapita kwenye njia zetu, yaani tukichelewa anaharibu kila kitu.
Mpumbavu? Ni mjinga gani ambaye anapita kwenye kazi zetu anataka kutuharibia eh? Hivi hajui kwamba mimi naweza kumuumiza eh? Nikamchana chana vipande vipande kwa dakika moja. Ni nani huyo? Hebu niambie sasa hivi nikamshughulikie.
Mganga Makofi.
Hivi huyo mganga kwa nini anapenda kujipeleka peleka? Kwa nini anapenda kuingilia kazi za watu? Huyo mganga kwa nini ana kiherehere? Cha usiku, mganga Makofi namfahamu, ni mtu ambaye ana kiherehere sana. Tukikaa vibaya atatuharibia kazi yetu. Mimi nakushauri tufanye juu chini tuweze kumdhibiti, au unasemaje?
Kwa sasa hatuna muda wa kupoteza, tunaweza kwenda.
Mganga Makofi, kama jinsi unavyoona hali ya kakaangu, yaani ile tumbo limeumuka tu ghafla. Naomba umsaidie tafadhali. Yaani hapa ninavyokuambia, akiongea tu tumbo linamuuma vibaya mno. Naomba umsaidie.
Pole sana bana, kumbe ni kweli. Mwanzoni mimi nifikiri unanitania, kwa sababu huyu bwana nitoka kuonana naye, ndio maana ulivyoniambia nikasema wewe utakuwa una utani na mimi. Ehe, vipi na we, kimekukuta nini? Mbona naona tumbo limekuwa kama kitenesi? Na vipi, hii hali ni mara ya kwanza au ishawahi kutokea?
Mganga Makofi, hasa huko ni kumzia kakaangu. Mimi nimekuita hapa ili umsaidie. Hasa unaanza kumwambia tumbo lake kama kitenesi ndo nini? Eh? Naomba umtibu kakaangu. Eh? Naomba umsaidie tafadhali. Tuachane nayo maswali basi.
Usichokijua ni kwamba hayo maswali nayomuuliza ndo tiba yenyewe, kwa sababu kabla ya kumtibu mtu lazima ujue tatizo ni nini na ujue historia ya tatizo lake. Kwa hiyo haya maswali namuuliza, nataka nijue chanzo hasa cha ugonjwa wake ni nini, ili nimpe tiba stahiki. Umenielewa? Ehe, na vipi, aishawahi kuugua tatizo la namna hii likamkumba au ndo mara ya kwanza?
Hapana, mimi tangia nikae na kakaangu hakuwahi kabisa kupata hili tatizo. Hili tatizo lenyewe limetokea tu ghafla, yaani tumbo limeumuka tu ghafla, yaani kila kitu ni ghafla. Kwa hiyo hakuwahi kabisa kuugua. Naomba tu umsaidie.
Sasa kwa maelezo yako inaonyesha hili tatizo lazima nipige ramli. Kwa hiyo ninyi inabidi mbaki hapa, mimi naenda kilingeni huko, kuna vitu nikavichukue kisha nije kumtibia huyu. Sawa?
Pole kakaangu, Mungu atakusaidia, utapona. Kila kitu kitakuwa sawa.
Mariamu, Wewe Mariamu. Wewe Mariamu yupo kweli ndani? Au ndo tayari kashaenda kuzurura? Yaani Mariamu hata huwa angalii. Angalii ni wakati gani? Kuna nini kinaendelea? Mtu upo kwenye hali gani? Yeye anawaza kuzurura tu. Na sasa hivi atakuwa kaenda wapi huyu mshenzi? Jamani, ama kweli unaweza ukawa na ndugu lakini sio kama ndugu yangu mimi. Ndugu yangu mimi ni hasara.
Mganga Makofi, na kuona umeshikilia mkoba. Mkoba wako una uchafu, na huo uchafu kuna sehemu unaenda nao. Unaamua kuvaa shela wakati sherehe sio ya kwako, harusi haikuhusu, hauolewi wewe, lakini shela unavaa wewe. Na kushauri mganga, rudi nyumbani ukapumzike, kwa sababu hicho unachokwenda kukifanya unatukosea sana. Hatuwezi kutega mtego wetu halafu wewe ukaenda kunasua kabla windo letu halijaingia kwenye mtego. Rudi nyumbani kama hutaki matatizo na sisi.
Shobo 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 edo, mkoba wangu mimi unahusu nini? Unahusu nini nawauliza? Mmeumia eh? Kama mmeumia basi hiyo ndo raha yenyewe. Sasa niwaambie hivi, mkome kunifatafata kwenye njia zangu.
Mganga, sio kwamba tunakuogopa. Tunafanya hivi kwa sababu tunakuheshimu. Hatutaki kuingia kwenye ugomvi na wewe, lakini ukilazimisha kuendelea na safari yako, ujue umetangaza vita na sisi, na vita yetu ni vita ya mabomu, ni vita ya nyuklia. Hauwezi ukashinda, daima tutakuangusha. Kwa hiyo kama unataka uendelee kuishi na sisi vizuri, rudi nyumbani kwako ukapumzike, usiende huko nako kwenda. Nafikiri wewe ni mtu mzima na unaelewa ninachokiongea.
Kwa hiyo nyie mmekuja hapa ili mnitishe. Sasa niwaambie hivi, mnavyotaka na mimi nataka hivyo hivyo. Tena msichokijua, napenda vita kuliko kula, kwa sababu vita inanipa wakati mzuri sana wa mimi kutesti manyukilia yangu, makombora mapya mapya. Ehe, vipi, mna lingine? Kama hamna jipya, bye.
Hivi mume wangu amepatwa na nini? Na mbona mwanzo hakuwa hivi? Mbona najiuliza mimi mwenyewe, lakini nakosa majibu. Au huyu mchawi Mwadawa atakuwa amemloga mume wangu na ndio maana amebadilika. Na mtu gani aliyemshawishi mume wangu hadi awe mchawi? Atakuwa huyu huyu Mwadawa mchawi aliyeshindikana huyu. Sasa atakuwa ni nani kama sio Mwadawa? Mbona najiuliza nakosa majibu? Kwa sababu kipindi kile nimechukuliwa kuwa msukule, Sikuwahi kujiuliza nimerudi vipi nyumbani. Lazima nipambane, nihakikishe kabisa mume wangu anarudi na anakuwa kama zamani.
Mganga Makofi, umeliona hili vumbi nililochota? Ni unyayo wako. Kwa hiyo nakutakia safari njema.
Cha usiku, cha usiku, kwa nini unanifanyia hivi eh? Mimi nafahamu baada ya wewe kuchukua vumbi la unyayo wangu, kitakachofuatia sio kizuri kwa upande wangu. Kwa hiyo basi, naomba tuzungumze, yaishe. Msinifanyie hivyo jamani, na mimi nataka kuishi. Kwani nyie mnataka nini?
Unajua nini cha kufanya.
Nenda kafanya kama ambavyo akili yako inakutuma. Enda kinyume na sisi utafurahi, maana tayari moyo wako.
Ndugu yangu, naona hii dawa imekukataa. Sasa itabidi niende mpaka Kilingeni, kisha nikafanye mpango wa kukubadilishia dawa hii. Achana nayo, usitumie kabisa. Lakini kuna kitu nilikuwa nahitaji nikushauri. Unajua hii kwenda rudi kwenda rudi kwenda rudi na zurura njiani na madawa ndio inayosababisha haya yote. Kwa hivyo kama kuna uwezekano, na kuomba uhamie Kilingeni kwangu ili nikutibie pale pale. Najua unafahamu kadri unavyozidi kupita njia panda na madawa yanapungua nguvu. Sasa mimi kutoka hapa mpaka Kilingeni kuna njia panda nyingi sana nazipita. Hata nikisema niende nije na dawa nyingine, halitafika likiwa na nguvu zile zile.
Sio unaonaje kuhusu hilo la kuhamia kilingeni kwangu?
Mganga Makofi, kwanza mimi nashukuru sana kwa moyo wako mzuri. Naamini Mungu atakulipia kwa hili. Lakini pia kuhusiana na jambo la kuhamia kwako, sio jambo baya, wala sijalipinga. Nakubaliana na hilo, kwa sababu nikisema niendelee kukaa hapa nitakuja kufa kihoro, yaani nitakufa nimezalilika. Ukiangalia huyu ndugu yangu Mariamu hamnazo, zumbukuku, ulimwengu upo kule, anajijua mwenyewe na akili zake. Muda huu kaka yake nipo kwenye mtihani mzito, napitia matatizo magumu kama haya, hajulikani kaenda wapi, kaenda kufanya nini. Yaani anachowaza yeye ni kuzurula, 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 ndo anachokiwaza. Ukija kumuuliza pointi ya msingi hana, atakwambia oh, kaka nisamee. Basi sawa, mimi nimekubaliana hilo wazo lako. Cha msingi tu nenda kwa haraka ukafanya hizo taratibu za mimi kuhamia kwako, niepukane na haya mateso. Najikaza tu kwa vile wa kiume, lakini naumia.
Ondoa shaka kuhusu hilo. Kama nilivyokuahidi, mimi nitakupambania, ila inabidi uwe na subira. Acha mimi niende.
Mganga, afadhali hata tulivyoonana hapa, maana naona kabisa akili yangu imeanza kuchanganyikiwa kuhusu mume wangu. Yaani ananifanyia vitimbi visivyo hata eleweka, kila siku ni matatizo. Yaani mimi mwenyewe nachoka. Yaani mganga, kwa kweli nahitaji msaada wako, ni wa muhimu sana kwenye maisha yangu.
Wewe tena unataka nikusaidie nini, wakati mimi nilikupambania sana mpaka wewe kuwa hapo, na unajua kabisa, ila toka ulivyoondoka hata kusema ngoja nirudi nikashukuru, ukaenda mazima moja kwa moja. Leo unarudi unataka msaada. Ina maana umuhimu wangu mimi unaonekana pale unapokuwa na shida eh? Aya, niambie, unataka nikusaidie nini? Msaada gani unaotaka kutoka kwangu?
Mganga, hata sijui nikwambiaje ili uweze kunielewa. Kiukweli mume wangu amekuwa ni mtu ambaye wa kunitumikisha tu, yani hapa kwenyewe unavyoniona nipo chini ya himaya yake. Ina maana ananifanya vyovyote vile anavyotaka yeye. Kiukweli amekuwa ni mshirikina, tena sio mshirikina, ni mchawi ambaye aliyoshindikana, anaenda kuanga kila sehemu, kila nyumba. Sasa mimi nilikuwa naombi, nahitaji umsaidie mume wangu asiende huko kuangaanga kwa watu, kwa sababu anaweza kwenda kwenye nyumba ambayo isiyokuwa sahihi na akadondoka, akafa, akapoteza maisha. Mimi nitabaki na nani? Nitabaki kuwa mjane tu. Bora hata ningekuwa na mtoto ambaye atakayekuwa ananifariji. Faraja yangu ni mume wangu, naye mume wangu ndo amekuwa ndo hivyo tena, haeleweki. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie mume wangu aachane na mambo ya kishirikina na uchawi, aishi tu, awe kama maisha ya mwanzo. Tafadhali mganga, nahitaji msaada wako, nakuomba unisaidie.
Nataka unisikilize kwa makini. Maneno yako yanaashiria kabisa kwamba unahitaji msaada, lakini hilo halinifanyi mimi nikupe msaada, kwa maana mimi na mume wako kwa sasa ni hasi na chanya. Namaanisha kwamba uadui na uhasama tuliokuwa nao ni zaidi ya uadui wa mbuzi na fisi. Hatuwezi kabisa kukaa zizi moja. Kwa hiyo Inabidi ujue kwamba mimi na mume wako kwa sasa hatuivani, ni sawa na maji na moto. Hata kama ningekuwa ni mimi nahitaji msaada, wakati yeye yuko kwenye nafasi ya kunisaidia, asingefanya hivyo. Vivyo hivyo na mimi siwezi kumsaidia. Kwa hiyo kila mtu ataubeba msalaba wake, na yeye aubebe msalaba wake. Sikachagua mwenyewe, mwambie apambane na hali yake.
Amna mganga, amna.
Ni mateso gani haya? Bwana, haya ni mateso makubwa kwangu mimi. Hivi huyu mjinga alionifanyia hivi, siku nikimkamata anahisi nitamfanyia nini? Kwa sababu mimi sijamkosea chochote kile na sijala cha kwake. Kwa nini anapita kwenye njia zangu? Huyu kuna kitu ananitafuta. Namhakikishia kwenye hili lazima atalipa. Mwenyezi Mungu, kama nimekula haki ya mtu, basi adhabu endelee kunishika, lakini kama sijala haki ya mtu, haki ya Mungu nitamlipizia tena zaidi alivyonifanyia. Huyu Mariamu mchezi kaenda wapi? Kaenda wapi mchezi? Sasa basi, nasimama na kujipambania mwenyewe. Lazima niinuke na nimuoneshe kwamba naweza kujipambania. Yes.
Ndio anapotembea haraka hivyo. Hivi wewe mwanamke, unaweza ukaniambia hapo unatoka wapi? Yaani umesahau taratibu wote. Mkataba tulioingia mimi na wewe umeanza kuuvunja. Kila nikitoka tu wewe huyo umetembea. Nilikwambia hutakiwi kutoka hapa nyumbani kwenda sehemu yoyote bila mimi kutoa ruhusa. Sasa wewe umetoka umeenda wapi? Au umepata kibwana huko sasa hivi unaenda kukaa nacho? Sasa nisikilize. Nikigundua kama kuna mwanaume mwingine Unaenda kukaa naye huko, unafanya ujinga wako. I say, sitawavumilia. Nitawaua. Nitaanza kukuua wewe, alafu yeye afuatie, kwa sababu nikisema nawaachia nitakuwa nakutana na nyie mtaani, mnanitambia, mtazidi kunichafua. Kwa hiyo nikigundua kama umeanza tabia zako za kimalaya, wewe pamoja na huyo mwanaume mjinga mwenzio, malaya mwenzio, na waua wote. Unaweza ukaniambia hapo natoka wapi na ulikuwa unafanya nini?
Mume wangu, hivi ulinioa kuja kunipa furaha ama kuja kunipa matatizo matupu? Uliniahidi nitakuwa faraja yako, utanipa furaha, tutaishi kwa amani bila kugombana. Lakini leo hii imefika hatua humu ndani kumekuwa uwanja wa vita. Yaani naumia sana na najuta kuwa hata na mwanaume kama wewe. Hebu naomba nikuulize swali moja. Hivi kipindi unanioa wazazi wangu walikupa binti yao kuja kunitesa ama kunipa furaha na kuijenga familia? Najua utakuwa huna majibu, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika maisha tunayopitia ilibidi tuwaze tunapataje mtoto, tunaishije, familia yetu itakuwaje maisha ya mbele.
Ya Rabbi, kwa nini umeruhusu hili? Kwani kosa langu niliko wapi? Na nimemkosea nani mimi? Mbona mimi sina ugomvi na mtu yeyote? Kwa hiyo kosa langu mimi ni kusaidia watu wasiokuwa na hatia. Sawa, ila naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, kama ni mkono wa mtu ndio umefanya hivi, atalipia na yeye tena kwa maumivu makali kama nayopitia mimi. Haiwezekani anizalilishe kiwango hiki, haiwezekani.
Lakini wewe umekuwa mtu mbaya sana kwenye maisha yangu. Kiukweli sitamani hata kuwa na wewe, na bora hata nife nitoke kwenye macho yako. Hii ndoa natamani ife, siitaki. Na nikitaka kuondoka unanikataza, hutaki niondoke, ila tu unataka kuendelea kunitesa. Kiukweli nachoka, tena nachoka ya mwanaume.
Nisikilize nikwambie, siku ambayo wazazi wako waliamua kunikabidhisha mimi nije kukaa na wewe, ndo siku ambayo uhuru wako wote niliuchukua mimi. Tena isitoshe, kuna mkataba mwingine tumeingia, mkataba ambao haukuruhusu wewe kutoka hapa kwenda sehemu yoyote bila ridhaa yangu mimi.
Na siku ukijaribu kutoroka au kwenda sehemu yoyote ile bila mimi kukuruhusu, ndio utakuwa mwisho wa maisha yako. Nitakutafuna nyama. Halafu wewe mwanamke, naona heshima imepungua, unazidi kunipanda kichwani. Nikikuacha hivi hivi tutafikishana mbali. Ngoja kwanza nikukumbushe kidogo. Mpumbavu mkubwa wewe. Hapo nimejaribu tu kukuonyesha kwamba ninaweza kufanya vingine vikubwa zaidi ya hicho. Jaribu siku nyingine kuniongelea upumbavu wako ambao umeniongelea leo, nitakuumiza. Pita nenda ndani, pumbavu mkubwa wewe. Na ole wako kutoke kwenda sehemu yoyote bila mimi kukuridhia. Utajua mimi ni nani. Pita ndani. Fanya haraka. Huyo mpumbavu ni? Yaani mimi na mambo yangu mengi yananisumbua kichwani, alafu mjinga anakuja kuniongezea matatizo. Mshenzi sana huyo.
Samahani sana kwa hili ambalo limetokea. Nimejaribu kujitahidi sana, na kama nilivyokuwa nimekuahidi kwamba nitakutibia, lakini nasikitika kukwambia haitawezekana tena. Na hili sio kwa mapenzi yangu, bali mizimu imenionyesha ikiwa nitakaidi nikakutibia, hilo tatizo lako litahamia kwangu, na mimi siko tayari kwa hilo. Kwa hiyo pole na samahani kwa hilo.
Mganga Makofi, kuna msemo ambao unasema kwamba hafilisiki maskini anaumiaga. Sasa kwa nini niendelee kuumia hali ya kuwa unaweza kunisaidia? Tafadhali mimi ningeomba tu uendelee kubembeleza au mizimu wanisaidie, maana sina namna. Hii hali inanitesa. Wewe mwenyewe unafahamu fika, kutokana na haya matatizo nilionayo siwezi kufanya kitu chochote kile, na hawa wajinga ambao wamenifanyia hivi, inaonekana wamechukua kitu changu cha muhimu sana, na ndio maana kila nikijitutumua, nijitetee, nashindwa. Mimi nakuomba endelea kuzungumza nao, niepukane na hii kadhia.
Mke wangu, pole sana kwa yote ambayo yanaendelea, lakini nikupe tu moyo kwamba yote ambayo nayaona kwa sasa kuna muda yataisha na atakuwa historia. Unajua mimi mwenyewe sipendelei jinsi ambavyo tunaishi, lakini sina budi kuishi hivi kwa sababu ni kipindi cha mpito, inabidi tukipitie kwenye maisha yetu ili baadaye tuishi vizuri. Yote nayoyafanya ni kwa sababu yako. Mimi nataka kulipiza kisasi kutokana na haya ambayo yametokea hapa katikati. Tumepitia mambo mengi magumu na yote tumeyasababisha wewe. Tena kosa ulilofanya mke wangu ni kwenda kumchukua yule mtoto, sijui ulimtoa wapi, na kumleta ndani. Baada ya kuchukuliwa na wale wachawi, ilibidi nijitoe sadaka ili urudi. Na sadaka niliyojitoa mimi ni kuamua kuingia kwenye uchawi. Baada ya wewe kupata akili, ukaona hichi kitu kama cha kawaida, ukawa uniheshimu mke wangu, unaniongelea mambo ya ajabu. Nikajitahidi sana kujishusha, lakini bado ukawa unielewi. Kwa hiyo hichi kitu nakifanya kwa sababu nataka ujifunze, upitie maumivu ili ujifunze ni maumivu kiasi gani ambayo mimi nimeyapitia kwa sababu ya upumbavu ulioufanya. Na nikuahidi tu, hichi kipindi kikipita kila kitu kitakuwa sawa, ila naomba unisikilize kwa kila hatua, kitu gani nachokitaka ufate.
Ukienda kinyume, utashangaa.
Mume wangu, kuna muda unakuwa ni mtu mmoja mwenye busara sana na mwenye heshima, lakini sijui kwa nini kuna muda mwingine unakuwa ni mtu wa hovyo, wa ajabu. Kiukweli nashindwa hata kukuelewa. Ila sio bure, inawezekana una ugonjwa wa akili. Sasa kati yetu sisi wawili kuna mmoja anatakiwa afanye jambo kwa ajili yako, au nikupambanie ili uweze kupona. Basi tuachane na hayo yote uliyoyafanya. Imagine umeenda kuna nyumba ambayo sio sahihi, ukaenda kuanga. Vipi ikitokea ukanasa? Na sio kunasa tu, utakufa wewe, utapoteza maisha. Hivyo unataka kuniacha niwe mjane, nisiwe na kimbilio lolote lile kwenye maisha yangu? Kwa nini unafanya haya yote mume wangu? Hebu fikiria mara mbili mara mbili kuhusu hilo.
Kisauti, hakuna neno jipya ambalo naweza kuambia mizimu. Toka muda nimefika mpaka wewe unapokuja, nilikuwa nalumbana nao kuhusu jambo hilo hilo. Nimewaambia kila aina ya neno, nimewaimbia kila aina ya nyimbo, lakini nimekataa. Na wewe unafahamu mimi nafanya kazi kwa maelekezo ya mizimu, kwa hiyo ile ni mabosi zangu. Sasa kama bosi amesema nisifanye hicho kitu na amenionyesha madhara ya hicho kitu, siwezi kulazimisha. Kwa hiyo nakuomba tena nisamehe kwa hilo. Wewe angalia utaratibu mwingine.
Wewe mwanamke, chunga mdomo wako. Usione mimi nazungumza hivi ukafikiri labda nimebadilika. Mimi ni yule yule. Hivi unapata wapi ujasiri wa kuzungumza masuala ya kipuuzi kama hayo kwenye mdomo wako kuniambia mimi? Una uwezo gani wa kunisaidia wewe? Nimekwambia nahitaji msaada wako. Yaani unaona kama mimi ni mtu mjinga sielewi ninachokifanya? Niende kwenye nyumba za watu kunasa, kufa. Na nikakwambia kwamba mimi nakufa. Kwa taarifa yako mimi sifi, utakufa wewe. Nisikilize mwanamke. Muda mwingine utakaporudia kuzungumza na mimi, kitu chochote kinachohusiana na maisha yangu, kipime kwanza. Sio unabwabwaja bwabwaja tu. Sasa mimi hapa nyumbani naondoka. Kuna sehemu naenda. Nakuomba tena, baki hapa nyumbani kama nilivyokuambia. Ole wako nisikukute. Yaani nirudi hapa ndani nisikukute, utanitambua. Sababu unaona unazidi kuwa mjinga mjinga. Unakuja kuniambia nini mimi? Wewe mshenzi nini? Nisikukute sasa uone.
Wewe umewezaje kuja hapa? Na nani amekuelekeza mpaka umefika hapa? Hivi jamani, kwa nini kila siku mnataka kuniletea matatizo mimi? Yaani kichwa changu kinazidi kuchanganyikiwa kabisa. Aya, umekuja hapa. Na vipi kama mume wangu akikuona? Unadhani itakuwaje? Mbona kila siku mnataka kunipa mawazo mpaka nife jamani? Kiukweli nachoka. Aya, niambie, umekuja kufanya nini?
Jamani Cheupe, yaani nafika tu naanza kunifokea. Hujaniuliza shida yangu nini, unanifokea. Cheupe, una shida gani? Haya, huyo mume wako naye mzungumzia, akinikuta hapa kuna shida gani? Kuna kitu ambacho mimi nakwambia kibaya Cheupe? Una nini?
Samani tu ndugu yangu, kama unavyojua kichwa changu kina mambo mengi sana, kina mawazo, muda wote nakuwa na wasiwasi, kila mtu namuona ni mbaya kwenye maisha yangu. Aya, niambie, umejia nini hapa? Au kuna shida yote imetokea?
Ndio maana umekuja.
Cheupe, mimi nimekuja hapa namtafuta mjumbe. Nimeelekezwa mjumbe anakaa hapa, na kuna siku nilikutana naye mjumbe, ni mkaka mrefu hivi mwembamba, sijui anakaa hapa, maki nimeelekezwa anakaa hapa. Sasa sijui unamfahamu?
Hapana, mimi nilikuwa namfahamu mjumbe wa zamani, lakini huyu wa sasa sifahamu anaishi wapi. Kama unavyojua maisha yangu muda wote ni ndani, sina pa kwenda, kwa hiyo sijui kuhusiana na hayo mambo ya wajumbe kwa sasa.
Basi sawa, maana mimi shida yangu ilikuwa ni huyo mjumbe. Nimeambiwa anafahamiana na Kisauti. Shida yangu nilikuwa nataka mjumbe anielekeze kwa Kisauti, na hiyo ndio ilikuwa shida yangu. Aya, shoga yangu, mimi naenda.
Hivi wewe kwa nini unapenda kunifatafata? Unanifatafata nikienda huku upo, huku upo. Nini unachonitafuta? Kwani kuna kitu chako chochote ambacho nimekichukua? Haya, niambie, umefata nini hapa?
Mganga Makofi, acha kuwa mkali. Nafikiri unafahamu ni kitu gani ambacho kimenileta hapa nyumbani kwako. Kazi yetu ya kwanza tuliyokupa naona haijaenda vizuri kama tulivyotarajia, lakini sio mbaya, ni mwanzo mzuri. Nachokushauri, endelea kufanya kazi, kwa sababu unajua ukienda kinyume na sisi ni matatizo gani ambayo yatakukuta. Kwa hiyo hakikisha Kisauti haponi, na ikiwezekana muue kabisa.
Wao nafikiri ni rahisi eh? Sasa nisikilize kuhusu hilo, sahau. Mimi sifanyi kazi kwa maelekezo ya binadamu yeyote. Mimi naisikiliza mizimu yangu na ndo wakuu wangu. Kwa hiyo siwezi kudhulumu uhai wa mtu kwa sababu wewe umetaka. Na siku zote wanasema usirithi adui wa mtu. Sasa hivi wadui wenu mimi mnanihusu nini? Kwa nini mnaniingiza kwenye ugomvi ambao sio? Labda nikuambie kitu. Kama mnalingia huo unyayo wangu mliochukua, kafanye mnachokitaka. Muda wa kuogopa umeshaisha.
Mganga Makofi, kitu ambacho ukijui, mimi ndiye mfalme Njozi. Naweza kukupa kila kitu ambacho nakihitaji: nyumba, gari, mwanamke mzuri na kila kitu kizuri ambacho nakitamani katika maisha. Sasa unapoanza kutamba kwamba tukafanya chochote tunachotaka, hujui kama unaingia kwenye hatari kubwa sana. Kama ulikuwa hujui, kivuli chako ninacho mimi, nimekichukua na kukiweka ndani chumbani kwangu kwenye chupa. Kwa hiyo ukienda kinyume na sisi, unajua ni kitu gani ambacho kitafuatia. Fanya kazi kama tulivyokuelekeza. Mimi nilikuwepo na yeye. Wow.
Unaweza ukaniambia huku unatoka wapi? Da, aise kakaangu wewe. Yaani hujionea hata huruma na hiyo hali uliyokuwa nayo. Kutwa kuzurura. Una shida gani? Si ungebaki tu nyumbani. Haya, niambie sasa huku unatoka wapi?
Kabla sijakujibu hilo swali, na mimi nikuulize, huku unatokea wapi? Eh? Hata ukinipa jibu utanipa jibu la kijinga kweli. Tatizo lako wewe Mariamu, akili zako sijui zipo wapi ndugu yangu. Ndugu yako kabisa unaona nipo kwenye matatizo na majanga, baada ukae utulie unisaidie. Wewe ndo unazurura tu ueleweki. Nisikilize. Muda huu unavyoniona hapa natokea kwa mganga. Lakini nilichokikuta kwa mganga kimenikatisha tamaa. Yaani hapa nilipo nimenyong'onyea. Nahisi kabisa naenda kuaibika hivi huku najiona. Mganga sijui kakubwa na nini jamani. Kunisaidia kakataa. Mwisho wa siku kaniambia tu niondoke zangu. Hapa ndo najikongoja narudi nyumbani.
Kaka, mbona unanitisha sasa, unanivuruga na mimi? Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi hapo umetoka kwa mganga Makofi na mganga Makofi kakataa kabisa kukutibia. Jamani. Sasa yeye mwenye mganga Makofi si amesema kwamba anaenda kufuata vifaa tu afu anarudi. Kasema pale kwamba kuna vitu amevisahau kilingeni, anaenda kuvichukua na kuja kukutibia. Sasa imekuwaje sasa hivi tena anasema kwamba ameshindwa kukutibia? Yaani kwanza imekuwa kwaje? Yaani imekuwa. Mimi mbona unanivuruga sasa?
Unavyojiuliza wewe na mimi najiuliza hivyo hivyo. Mwisho wa siku nakosa majibu. Cha msingi tu twende nyumbani. Baada ya kufika nyumbani tutajua nini cha kufanya, kwa sababu kama haya maji naona yanakoelekea sio kuzuri, yataniua. Twende.
Ni muda mrefu sana hatujaonana. Nakumbuka mara ya mwisho mimi na wewe tunaonana ni siku ile ambayo tulikutana ukiwa unamtafuta Kisauti baada ya mjomba wake kuwa amedondoka. Tangia hapo hatujai kuonana. Na naona unanisimamisha hapa. Una shida gani labda nikusaidie?
Mjumbe, huu mguu unaouona nilikuwa nakutafuta wewe. Nimepita mpaka mtaani kwako kule tulikokutana ile siku. Kuna watu baadhi nimewaulizia, wameniambia wanakufahamu na wamenielekeza mpaka unakoishi. Lakini nimefika pale wameniambia hawakufahamu. Mimi nina shida na Kisauti mjumbe. Nahitaji unipeleke kwa Kisauti au unielekeze maana nina shida naye.
Ni sahihi, ni vizuri. Unajua kuna vitu vingi sana watu hawafahamu kuhusiana na Kisauti. Kisauti anajinasibu kwamba ni mtu anayetoa misaada kwa watu, lakini ni mtu hatari sana. Unajua sisi serikali, kati ya kitu ambacho hatuamini ni uchawi, lakini kuna raia wengine wanaotumia uchawi ipasavyo kwa kutumia mwanya huo huo wa serikali kukataa uchawi. Sasa Kisauti bwana amekuwa ni mtu mbaya, maana yake ni tapeli. Katapeli sana watu, lakini mwisho wa siku kamtapeli mtu mbaya sana, na huyo mtu ameamua kumroga. Tunapozungumza hapa sasa hivi, Kisauti amepigwa mimba, yaani tumbo limejaa, tumbo ni kubwa, na muda sio mrefu anajifungua. Kwa hiyo hana chochote kile cha kukusaidia. Mimi nakushauri tu, kama kuna sehemu nyingine unaweza ukapata msaada, katafute, lakini Kisauti pale alipo ni wa leo, kesho, kesho kutwa usimuone. Maana yake asipojifungua kwa njia ambayo ni salama, basi atajifungua kwa kutumia operation, yani lazima achanwe tumbo ili mtoto atolewe.
Mjumbe, unanichanganya kidogo unavyoniambia Kisauti ametiwa mimba. Yaani kwa zile sifa ambazo nilikuwa naambiwa mtaani kama Kisauti anasaidia watu wenye matatizo mbalimbali, kabla hata ya hilo tatizo halijakukuta, ukionana naye anaweza kukusaidia. Sasa unavyoniambia eti Kisauti ametiwa mimba, na kuwa siwezi kukuamini mjumbe.
Inawezekanaje?
Sasa nisikilize binti. Hapa cha msingi tusizungumze sana. Wewe katafute msaada sehemu nyingine. Kisauti ndo kama nilivyokuambia, amerogwa. Tumbo limefura, yani ni kubwa kama mwanamke mwenye ujauzito wa miezi 9. Kwa hiyo wewe nenda katafute msaada sehemu nyingine, Kisauti hata kusaidia chochote. Unaweza ukaondoka.
Lakini sawa mjumbe, hamna shida, ngoja niende nikatafute sehemu nyingine. Haina namna.
Aise? Unaambiwa kama puto. Ndugu yangu. Kumbe Kisauti wewe wa kike. Halafu ukawa unaficha jinsia yako. Jamani. Ndio maana muda wote unavaa madela, yani kila muda, kumbe kuficha uhalisia wako kwamba wewe ni mwanamke. Ila wahuni watu wabaya sana. Wamekutia mimba ndugu yangu. Sasa mimba hiyo hapo ndi. Alafu kwa jinsi ilivyo kubwa hii, bila shaka wewe utajifungua mapacha. Sasa kuna kitu kimoja mimi nakuomba. Niko chini ya miguu yako ndugu yangu. Kama ukibahatika kupata mtoto mmoja wapo wa kiume kati ya hao mapacha utakaojifungua, basi mpe jina langu. Muite Sele, Selemani. Unamfahamu Mfalme Selemani wewe? Mfalme Selemani alikuwa tajiri, mwenye hekima. Yaani ukimpa mtoto jina langu atakuwa na akili kama mimi, atakuwa tajiri kama mimi. Au unaonaje hilo ndugu yangu?
Sele, Sele, Sele. Nimekuita mara hizi tatu. Huyu ni kaka yangu. Haya ni matatizo tu ambayo yamempata. Wewe unavyoona hii ni mimba. Hauoni kama yeye ni mwanaume? Wewe unamwona huyu mwanamke? Eh? Unataka kuonesha kitu gani ili wewe uamini kama huyu ni mwanaume? Naongea na wewe. Nisikilize Sele nikwambie. Haya ni matatizo tu ya dunia. Leo amekuja kwa kakaangu, kesho anaweza akawa kwako. Hacha kumdhihaki na kumtolea kauli chafu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Mariam, naomba unisamehe sana. Mimi sijajua kama ni matatizo. Nilivyomuona amekaa hivi nikaona kama ni mimba. Ndugu yangu pole sana. Inaonekana huyu mjinga aliyekupiga hiki kitumbo ni mtu mbaya sana. Kama ni wa kike, basi hafai. Lakini kama ni wa kiume, huyo ni jambazi kubwa sana. Tena jambazi kuu lile yani. Tumbo kubwa yani utafikiri umejazwa upepo. Pole sana Kisauti. Naumia sana.
Sele, naomba nikukumbushe jambo moja. Kwenye hili jua ambalo Mwenyezi Mungu ametuwekea ili tuone, ambaye amenifanyia hivi atafichuka. Na hata kama ikiwa usiku ambapo watu wanajificha wakiamini kwamba wanajificha, atafichuka tu hivyo hivyo. Mimi niseme kitu kimoja. Asante sana kwa maneno yako ambayo unaamini kwamba ni maneno ya kunifariji. Mungu akubariki. Mariam, tuondoke. Achana na huyu punguani.
Tulia kwanza kabla hujaondoka. Mbona unaondoka kabla sijamaliza kuongea? Hayo ni maneno ya mkosaji Kisauti. Hakuna chochote ambacho utanifanya. Tayari tumesha kulamba na hamna jinsi utapona. Mwangalie kitumbo chake. Kitumbo ndi kama mimba ya tembo. Ila naumia sana kukuona kwenye hali hiyo jamani. Huyu mchawi aliyemfanya hivi Kisauti anamtafuta nini? Nikikutana naye huyu mchawi, oya nitampelekea moto.
Hali ya wewe kuwa unazurura mtaani haileti hata picha nzuri. Angalia sasa kama yule kijana jinsi alivyokutolea maneno machafu kule sikukuzi yake. Mimi ningekuomba kitu kakaangu, kama utakuwa unahitaji kitu chochote kile niagize mimi. Mimi nitaenda kukifuata na kukuletea. Lakini sio wewe unazurura mtaani. Haujionea hata huruma.
Mariam, hivyo akili zako za kufanyia kazi gani? Zipo kweli hizo akili zako? Yaani unavyoongea kama vile mtu wa maana, kumbe pumba mtupu. Hivi wewe unadhani huko mtaani mimi naenda kufanyaje? Au nilienda kucheza huko? Eh? Haya, tuseme labda nimekosea mimi kwenda mtaani. Muda huo ambao mimi naenda mtaani, wewe ungekuwepo, mimi ningeenda. Lakini wewe unatoka bila kuaga, hausemi unaenda wapi, unaenda kufanya nini, wewe unakurupuka tu umeenda. Unategemea mimi namwagiza nani? Umeiona hii kofia? Shika. Nisikilize kwa makini. Nenda na hiyo kofia mpaka mtoni. Baada ya kufika, fanya kama ifuatavyo. Hesabu kuanzia 7 mpaka 1. Baada ya hapo, anzia 1 mpaka 7. Rudia tena 7 mpaka 1. Kisha itie kwenye maji ilowane yote. Baada ya hapo, hakikisha unaondoka nayo mpaka kufika hapa. Utapokuwa njiani, ni marufuku, marufuku, narudia tena, ni marufuku kuzungumza na mtu yoyote yule, wala kugeuka ulikotokea. Wewe macho yako ni mbele mbele na wewe. Hata ikitokea hapa njiani mjinga yoyote yule akakusemesha au akakufanyia jambo lolote lile, hakuna kurudi nyuma. Yaani ni bora ufike hapo ukiwa maiti, lakini hiyo kofia ufike nayo ikiwa imelowana maji ya mto. Huo ndo uhai wangu pekee uliobakia, na hiyo ndio njia pekee ambayo itaniletea mimi salama. Unaweza kwenda.
Ndiyo kaka, nimekuelewa. Mimi nikuahidi tu, nitajitahidi nifanye kama ulivyoniambia, sitofanya tena makosa.